Hayo ni mapenzi makubwa ambayo sisi wakulima wa Njombe tunaona umetufanyia jambo kubwa na tunakupongeza. Asante sana mama yetu kwa kutuwekea ruzuku katika mbolea. Tulikuwa na hofu, sisi ni wakulima wazuri na tuwazalishaji katika wale the big five, sisi ndio namba moja. Njombe oye! Mheshimiwa Rais, umetusaidia, asante, asante. Hakika wananiombea nipate mitano tena. Kwa hiyo kama mwenyekiti utakapokuwa unatazama majina ya wagombea wa Njombe, mimi ni mmojawapo nilioomba nafasi ya kiti. Unajua wakikupigia maneno na wewe upige hapo hapo. Mheshimiwa Rais, sisi wana Njombe tumepata miradi mikubwa ya afya, ya elimu, ya kilimo, ya maji ambayo juzi ndugu yangu Dugange alisema watu wa Wanging'ombe walikuwa hawasuki nywele kwa sababu vipara viliwapata wakina mama. Akasema unaona walivyootesha nywele ni baada ya kuwatua ndoo. Na sasa hata Njombe sisi umetutua Njombe, tuna miradi mitatu mikubwa ambayo ni ya maji ambayo itatekelezwa hapa Njombe, Makambaku na kule Wanging'ombe. Hongera sana mama kwa kututua ndoo wakina mama, hata si wakina baba. Unajua wakina baba nasi huwa tunachota maji. Wakina mama oye! Upande wa nishati sisemi kwa sababu koroboi na taa za kandili tumeacha, tunakwenda na REA. Hongera sana mama. Mheshimiwa Rais, sisi wana Njombe tunakushukuru sana kwa jinsi ulivyotuletea mkuu wa mkoa na timu nzima ambayo tunafanya nayo kazi. Tulikuwa na ndugu yetu Waziri Kindamba ambaye amehamia Songwe. Alikaa hapa miezi 4 tu, lakini ghafla bini pu umetuletea ndugu yetu Anthony Mtaka. Tunakushukuru sana. Tunaamini na tumempokea vizuri na timu yake, tutafanya naye kazi vizuri. Na utambue kwamba wananjombe baada ya kupata ndugu yetu huyu ametuelekeza na mambo mengi, tumeanza kujipanga. Lakini niseme tu kwamba Mheshimiwa Rais, wateule wako wote katika mkoa huu, wawe wakuu wa wilaya, wakurugenzi pamoja na timu zake zote, sisi tunakuomba uwaache waendelee kuwepo hapa. Wanafanya kazi nzuri sana, wanatekeleza na wanasimamia ilani ya uchaguzi vizuri, ambayo ndio dira na ndio mwongozo wetu. Lakini niseme tu timu yako ya mawaziri ulio nayo, hawa walio mbele yetu hapa, haya ni majembe. Tunakupongeza sana, umeteua majembe mazuri yanasimamia ilani yetu. Lakini nilikuwa na mambo mawili tu niseme kwako Mheshimiwa Rais, pamoja na yote ambayo umetufanyia na unaendelea kutufanyia. Moja kubwa sana ni hizi barabara tulizozizungumzia, siombi nizirudie sana, lakini kuna barabara yetu ya kutoka Njombe kwenda Morogoro kwa kupitia Lupembe. Hii ni barabara muhimu sana kwetu, ni muhimu kweli kweli mama, tusaidie hiyo barabara. Lakini barabara nyingine ni ile ya kutoka pale Makete. Ulifika kule umeona jinsi wananchi wa Makete walivyofurahi kwa barabara ya kutoka Njombe mpaka Makete. Wanaomba kutoka Makete kwenda Isionji Mbeya, ili mama, sisi biashara tunafanya sana na wenzetu wa Mbeya, na Mbeya ni karibu kilomita 97. Tunakuomba mama, tusaidie hiyo barabara ifunguke na sisi tufike kule. Hiyo ni pamoja na barabara ya kutoka hapa kwenda Ludewa mpaka Manda, ambako tunakwenda kuvua samaki, ambako tunakwenda kupambana na wenzetu wa Malawi katika kuongeza hali ya uchumi katika wilaya ya Ludewa na kuongeza mapato katika mkoa wetu wa Njombe. Tukuombe nayo hiyo barabara. Lakini ombi langu, katika kupita leo asubuhi ulifungua soko na unaona mandhari na hali ilivyo. Njombe halmashauri yetu imeongeza mapato sana, inakusanya mapato kwa ukamilifu sana, imejenga miradi mingi. Tunaomba, Njombe ni mji mkongwe, ni halmashauri ya muda mrefu. Mama, tumefanya michakato yote. Hebu fanya kama alivyofanya Mheshimiwa Magufuli marehemu alipofika pale Dodoma, akasema Dodoma ni manispaa, leo natangaza jiji. Sisi tunaomba Njombe iwe manispaa. Chonde sana. Tutatoka tumefarijika, tutapiga vigeregere hapa mara utakapotutamkia kwamba kuanzia sasa Njombe ni manispaa. Njombe halmashauri yetu, Njombe oye! Jamani, hatupendi sisi manispaa. Manispaa Njombe oye! Tamko la mama oye! Mheshimiwa Rais, ningesema mengi sana. Kwenye chama, Mheshimiwa Rais, tumejipanga vizuri, tumekwisha kamilisha uchaguzi katika mashina, kwenye matawi, kwenye kata sasa ndiko tunakamilisha. Hatua inayofuata tutakwenda kwenye wilaya, mkoa na hatimaye tutakuja kwenye taifa. Huko tumezingatia sana miiko na maadili ambayo yanatuongoza katika uteuzi. Hakika tutateua watu wazuri ambao watatusaidia. Naomba sana ujaribu kutuangalia na kutusimamia kwamba Chama cha Mapinduzi kinafanya vizuri. Mheshimiwa Rais, nilikuwa na mengi sana ya kusema, lakini nirudie kukushukuru kwa kazi kubwa unayoifanya kwa ajili ya mkoa wetu wa Njombe na taifa letu kwa ujumla. Mungu akubariki sana mama. Mungu akuongezee umri na afya njema ili uendelee kututumikia wana Njombe. CCM oye! Wana Njombe oye! Mwale mikabele na kadatu mwerombe jonye. Asante Mheshimiwa Rais.